Kundi la Hezbollah limetangaza siku ya Ijumaa kuwa limerusha makombora katika kambi ya jeshi la wanamaji la Israel na uwanja wa ndege wa kijeshi karibu na mji wa Haifa kwa mara ya pili katika muda wa chini ya masaa 24, huku kukiwa na makabiliano ya wazi kati ya pande hizo mbili kwa muda wa wiki 7. Kundi hilo limesema katika taarifa yake kwamba wapiganaji wake walilenga kambi ya wanamaji ya Stella Maris iliyoko kaskazini magharibi mwa Haifa kwa msururu wa makombora ambayo ilisema ni pamoja na uchunguzi wa majini na ufuatiliaji. Katika taarifa ya pili, kundi hilo limeripoti kwamba ililenga kambi ya Ramat David na uwanja wa ndege kusini mashariki mwa Haifa kwa msururu wa makombora yenye ubora zaidi. Taarifa yao ilisema kuwa mashambulizi hayo mawili yalikuja kujibu mashambulizi na mauaji yaliyofanywa na adui wao Israel nchini Lebanon. Baada ya takribani mwaka mmoja wa kushambuliana kwa makombora katika mpaka wa Lebanon na Israel, Israel ilianzisha kampeni kali ya anga dhidi ya maeneo ya Hezbollah katika vitongoji vya kusini mwa Beirut na kusini mashariki mwa Lebanon. Mnamo tarehe 30 ya mwezi huo ilitangaza kuanza kwa mashambulizi machache ya ardhini kusini mwa nchi hiyo, ambapo inaanza mashambulizi na kujihusisha katika mapigano na Hezbollah. Ongezeko la mashambulizi ya hivi punde limesababisha vifo vya zaidi ya watu 3,000 nchini Lebanon, kati ya jumla ya zaidi ya watu 3,000 waliouawa na mashambulizi ya jeshi la Israel tangu mapigano yalipoanza kati ya Hezbollah na Israel mnamo Oktoba 8 mwaka 2023. Hezbollah ilisema inakaribisha juhudi zozote za kusitisha vita, lakini haiweki matumaini yoyote katika utawala maalum wa Marekani kuhusu usitishaji mapigano nchini Lebanon. Kauli hii imetolewa na Ibrahim Al-Musawi, mwanachama wa kambi ya uaminifu ya Hezbollah katika Mukawama katika bunge la Lebanon, alipokuwa akijibu swali kuhusu ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa rais wa Marekani. Ushindi wa Donald Trump unaweza kuleta mabadiliko katika chama hicho kilicho madarakani, lakini Israel inafuata karibu sera sawa, Musawi alisema na kuongeza, tunataka kuona hatua na tunataka kuona maamuzi yakichukuliwa. Mpango wao hasa ni kuona kwamba jeshi la Israel linaondoka katika maeneo ya Gaza, lakini pia jeshi hilo linahakikisha kwamba haliendelei na kufanya mashambulizi katika ardhi ya watu wa Gaza. Matukio mbalimbali ya mashambulizi Lebanon yanaonekana. Jeshi la Lebanon limesema raia watatu wameuawa katika shambulizi la anga la Israel karibu na mji wa kusini wa Sidon ambao lililenga gari wakati likipita kwenye kituo cha ukaguzi cha jeshi siku ya Alhamisi. Shambulio hilo la anga pia limewajeruhi wanajeshi watatu wa Lebanon na wanajeshi wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa UNIFIL. Jeshi la Lebanon limeongeza kuwa wanajeshi waliojeruhiwa wa UN ni wa kikosi cha Malaysia na kwamba walijeruhiwa katika magari yao yakipita karibu na kituo cha ukaguzi wakati wa uvamizi huo. Walinda amani watano waliowasili hivi karibuni walijeruhiwa katika shambulio la ndege isiyokuwa na rubani katika msafara wao huko Sidon, kusini mwa Lebanon, UN ilisema katika taarifa na kuongeza kuwa majeruhi hao majeraha yao yalikuwa madogo na walipata matibabu hapo hapo. Lakini katika taarifa nyingine inaelezwa kwamba ndege za kivita za F-15 za Marekani tayari zimeshawasili katika Mashariki ya Kati, na mpango huo ni kwa ajili ya kuongeza nguvu ya zana za kijeshi katika mapambano dhidi ya makundi mbalimbali ya wapiganaji katika Mashariki ya Kati ambayo yanapigana dhidi ya Israel ambayo Marekani imekuwa mshirika wake na msaidizi wake. Jeshi la Marekani limetangaza kuwa limeshawasilisha ndege za F-15 katika eneo la Mashariki ya Kati wiki moja baada ya Washington kutangaza kutumwa kwa uwezo wake zaidi wa kijeshi katika eneo hilo. Jeshi limesema ndege hiyo ambayo kwa kawaida huwa nchini Uingereza iliwasili katika eneo la kamandi kuu ya Marekani. Wizara ya Ulinzi ya Marekani ilitangaza wiki iliyopita kwamba itatuma makombora, wapiganaji, ndege za kujaza mafuta kutoka angani na meli za ulinzi wa anga katika Mashariki ya Kati. Pentagon ilionya wakati huo kwamba ikiwa Iran au washirika wake watatumia wakati huu kulenga wanajeshi wa Kimarekani au maslahi katika kanda, Marekani itachukua hatua zozote muhimu ili kujilinda. Kwa upande wake, ikulu ya White House imesema kupitia msemaji wake kwamba Rais Biden ataendelea kutafuta suluhu nchini Lebanon kabla ya kuondoka madarakani mnamo Januari.
Awali, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilisema kuwa Waziri wa Mambo ya Nje wa Marekani Antony Blinken amekuwa akifanya vikao na idara mbalimbali kwa siku 2 ili kujadili kazi inayoisubiri idara hiyo katika muda wa siku 74 zijazo hadi Januari 20. Kupitia msemaji wake, Blinken alisisitiza katika vikao hivyo kuwa anakusudia kutumia muda uliobaki ofisini kwake ili kupata maendeleo yanayoonekana katika masuala kadhaa muhimu, ikiwa ni pamoja na kukomesha vita Lebanon pamoja na Gaza. Na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Dam Hussein.